E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi, ni muda tu ndo hautoshi mtu wangu. Nimekwambia kuwa Zuchu kuposti siku ya leo katikati ya vita ya Zuchu katikati ya vita ya Diva na Aaliyah, ni kutaka kama kuingilia kitu hivi, ni kutaka kama kuingilia jambo, ni kutaka kama kuingilia mambo. So watu hapa bwana, baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti picha zake katikati ya vita hii ya Diva na Aaliyah kuwa Diva anadai kuwa Aaliyah bwana anamtaka kwa udi na uvumba mwanaume wa Zuchu ambaye ni Diamond Platnumz ampende Aaliyah kuliko ambavyo anampenda Zuchu. Unaambiwa kuwa Aaliyah bwana waga na kesha pale getini kwenye geti la Wasafi Media kimsubiri Diamond mpaka usiku wa manane. Anakaa ndani anapigwa baridi, wenzake wote wanaondoka, ye yuko pale anapigwa baridi na AC, anamsubiri Diamond. Diamond muda huo anakuwa busy na Zuchu. Diamond muda huo anakuwa busy na Zuchu. Naambiwa Diva kuwa anasema Aaliyah anaumia kweli Diamond anavyompenda Zuchu na vitu kama hivyo. Diva ameongea vitu vingi sana, nadhani nimekwisha kukuletea yote. Sasa Zuchu kuposti siku ya leo, nikaona kabisa hapa Zuchu bwana anataka atembee na huu upepo. Ameposti lakini hakuandika chochote. Mashabiki zake tu hapa ndo wanampa kama taarifa, Zuchu umesikia hivi na hivi, wanamwambia eti wewe unatoka usiku unachungulia, maana kuna watu wanahangaika getini kwako wanapigwa baridi kutaka kumuiba mwanaume wako. Huo unatoka kuchungulia kama nje ni salama au la, kwa sababu kuna watu wanakesha getini kwako, wanamtamani mume wako ambaye ni Diamond Platnumz. Mambo ni mazito kweli kweli. Sasa baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti hivyo, huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema beautiful woman, my queen, you look so beautiful. Huyu anasema usikae ndani sana, tunapenda kukuona almost every day. Mambo ni mengi Zuchu huku nje. Mambo ni mengi sana Zuchu huku nje. Huyu akaja akasema mkumbushe pia asikae ndani sana nyakati za usiku, au anatoka kuchungulia chungulia. Kuna mtu waga anakesha getini anapigwa baridi anamtaka mme wake. Mambo ya mwanamke sura, mi sitaki mambo hayo. Mwanamke shepu mbuzi hata sura anayo. Mi napenda manya. Haya bwana. So huyu akaja akasema yetu macho tuache Bizuhura, acha wayamwage. Yetu macho tuwaache Bizuhura, tuwaache wayamwage. Sawa, ni mashabiki wa Zuchu. Wanasema Zuchu, sisi tubaki yetu macho tu. Sisi tubaki yetu macho tu. Tuwaache wayamwage. Sisi tubaki yetu macho tu, tushuhudie. Huyu akaja akasema hello kumbe. Huyu akaja akasema fine girl. Kwa sababu kwamba hata nyie jamani si mnaona kabisa haka katoto kalivyokuwa karembo jamani. Huyu akaja akasema yetu macho tuwaache. Akamerudia comment. Huyu anasema kuwa unaitwa nani? Naitwa Zuhura Kiboko wa Vigagura, my favorite. Yakaja akasema Queen Mama Kijacho. Huyu anasema kuwa anasemaje? Anasema gauni kama la Zuchu lipo karibuni sana. Okay. Huyu akasema kwamba nimeachika mie na bado sijalipa rent, mambo ya wanaume naacha, ni bora hata niwe lesbian. Huyu akaja akasema zaa tu shogangu, maana kuna nguo nahisi kabisa umeshazimisi. Huyu akaja akasema ulimpa wewe hiyo mimba. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba Dazuchu endelea kukaa hivyo hivyo kimya bila kutia chochote. Huyu akasema kwamba sura hata mbuzi anayo. Huyu akaja akasema kwamba shingapi kusuka hivyo? Kwa sababu kwamba ila Divoice anataka hadi wewe uende sero. Divoice anataka mpaka wewe dada yake uende sero, kwa sababu Diva the Boss hana eti Diva Zuchu hana gushepu. Zuchu hana gushepu. So huyu hapa anasema Divoice anataka mpaka wewe uende sero. Huyu anasema kipenzi changu da Zuchu nakupenda, kwa sababu kwamba hii Eleni unataka tu wasumbue tena dada yangu. Huyu akaja akasema amependeza sana. Huyu anasema wameedit sana mikono da Zuchu.
Kwa sababu kwamba kaka huyu dada kwamba huyu dada kwamba Divoice kaka huyu dada yako naye aende sero, tupe go ahead tumpeleke. Kwamba eti Zuchu naye aende sero, kwa sababu Zuchu pia huo wimbo wa watu ndo kauambatanisha hapo kwamba mwanamke sura mimi sitaki mambo hayo, mwanamke shepu mimi sitaki mambo hayo, sura hata mbuzi anayo. Hatari kweli kweli. So anamuuliza Divoice kuwa unataka mpaka dada yako tumpeleke sero Zuchu, kwa sababu hana gushepu pia. Huyu hapa anasema, yakaja akasema halo kiboka vigagura Zuchu. Huyu anasema Zuchu uwe unatoka nje kuchungulia, nimesikia kuna mtu anapigwa na baridi hapo getini kwako. Zuchu, uwe unatoka nje kuchungulia, nasikia kuna mtu anapigwa na baridi hapo getini kwako. Huyu akaja akasema he, nini tena kinachoendelea? Huyu akaja akasema kuwa aanze kuvaa sweta asijepatwa na nimonia bure. Aanze kuvaa sweta asijepatwa na nimonia bure. Huyu akaja akasema acha tu, yani mambo ni mengi sana. Nasikia kuna mtu anapigwa na baridi anasubiri mume wa mtu. Nasikia kuna mtu anapigwa na baridi anasubiri mume wa mtu. Huyu akaja akasema da Zuchu, endelea kutia dua mpaka waje waseme wenyewe mpaka waje wasemane wenyewe kwa wenyewe, kila mmoja mpaka aje aumbuke. Anasema yetu macho tu. Huyu akaja akasema namsubiri Yuda mimi jamani, acha tu nimsaidie Zuchu maombi. Huyu akaja akasema wameanza kutajana wenyewe kwa wenyewe Zuchu, wanaoshinda kwenye AC na baridi kipenzi. Anasema sie kimya yetu macho. Huyu akaja akasema wanalia wenyewe, si tunawazoom tu. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba watatajana sana tu. Mwaka huu mbona bado tupo ndo katikati ya mwaka, watatajana sana tu. Huyu akaja akasema anacheka kwa dharau. Ha ha ha. Huyu akaja akasema beautiful lady in and out, baridi itazidi kupiga watu. Beautiful lady in and out, baridi itazidi kupiga watu. Huyu akaja akasema mashallah, pretty lady. Huyu akaja akasema mashallah Zuchu, the queen of GPG. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema usijibane tumbo Zuchu, unamuumiza mtoto. Shangazi wa kujitolea hapa. Huyu akaja akasema acha basi.